We, kamata huyo, kamata huyo. Mlete huku. Mweke hapo, mweke hapo. Kaa chini. Wewe ndio dada wa mtuhumiwa, sio? Anaitwa nani huyo?
Steve.
Steve. Sasa ndugu bwana Steve, kwa mujibu wa maelezo tuliyotoa kwa mshtaki kwamba wewe ndio mshtakiwa, umemtia ujauzito binti yake. Sawa? Sasa mimi sijaamini hili, inabidi akuulize mbele ya mahakama kabisa, nikiwa nasikia na mimi. Haya, muulize. Ni changamka, ni yako?
Minakata aso yangu.
Mimi mbona mnanichanganya sasa? Huyu anasema mimba ni yako, wewe unasema sio yako. Haya binti, mimba ni ya nani? Hebu ongea naye na wewe tusikie.
Hii mimba ni yako.
Steve, unasikia?
Wawahi tena aso yangu.
Yaani kwanza mimi siwaelewi elewi. Hebu binti, unaweza kutusimulia uthibitisho ambao unao mpaka sisi tuje tuamini kwamba hii mimba ni yake?
Kuwa tarehe 8 aliniita kwake tukaonane, akanivuta hadi chumbani na kunishikashika kifuani, sijamsingizia.
Kijana, unajaribu kuidanganya mahakama. Yaani hapa unaenda jela mara moja.
Jela so kuzuri, msinipeleke. Nishazoea kula kutwa mara tatu, jela nasikia ni mlo mmoja.
Sasa kwa nini ulifanya hivyo? Wewe ulikuwa hujui kama jela sio uzuri? Na kule kweli unaweza ukakosa hata mara moja kwa siku. Umesikia? Sasa hapa ni uthibitisho kwa nini ulimtia mimba.
Sikutegemea, nikajua mara moja mimba haingii.
Na ndio ishaingia sasa.